Profesa Kithure Kindiki wakiwa na Kimani Ichung'wah walikataliwa kabisa na wakazi wa Kabete kule Mount Kenya. Ni pale ambapo walijaribu kuenda kuuza William Samoei Ruto na sera zake, lakini tu walipojaribu kuguza jina la Rigathi Gachagua, hapo ndio makelele yalianza. Watch this video, Kimani Ichung'wah akipigiwa makelele, jambo ambalo litamwaibisha na kumuondolea marks mob sana akiwa upande wa William Samoei Ruto. Sikiza hii video.
Mbeca ici rĩ, nĩcio ũraigua ikĩrakaria mũndũrũme ũngĩ warĩ na wabici ta ĩrĩa Kindiki enayo, na rĩrĩa arĩ wabici ndatũreheire mbeca, ndatiguo ndatũreheire. Rĩu mbeca iria tũramũrehera, hiyo pesa ni ya hawa vijana wa bodaboda. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hiyo pesa ni ya mama mboga. Mbeca icio nĩ cianake aya mũbira aya me haha. Nĩguo andũ aitũ, thoko iria mwaiguaga macukuru atwĩra, simesikia mambo ya soko? Thoko icio macukuru atwĩra ĩrakwo kahuho.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Nataka muwatch sasa video pia Profesa Kithure Kindiki alipigiwa makelele pia ya mwaka, na msiweze kusahau hii ni political movement, ni kama tu ile ya kule Amerika wa kutoa Biden wakati ule na kuweka tena Trump. Yani watu wote wako wanataka kusikiza stories za Biden. Na usiweze kusahau pia the same same Trump alikuwanga hapo mbeleni na alitolewa tu kimadharau. The same same inafanyika hapa Kenya, walitoa Moi wakaingiza mwingine, hakuna mtu alikuwa anataka kusikia Moi. Wakati wa Kibaki kuenda hawako wanataka kusikia Kibaki, walikuwa wanataka kusikia mwingine. Kwa hivyo saa hii movement ni one term. Na wale wote msisahau wakati wa UDA kuingia kule hata Rift Valley, mtu yote ambaye hakuwa upande wa William Samoei Ruto, wote waliweza kufukuzwa. Haijalishi babako alikuwa president kama kina Gideon Moi, wote walienda wakiendanga. The same same to Mount Kenya, wale ambao hawakuwa ndani ya UDA walitolewa kutolewa. So the same same political movement, wenye watakuwa kwa chama cha Riggy G DPC wote wanaenda kufagiliwa. So sikiza Profesa Kithure Kindiki akijaribu hata sauti aliongezea kwa sababu kulikuwa kunoma. Sikiza hii video.
Niona nikijaribu kutoa uhuru witu eh? Nimwanyorire kuria eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa moke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah. Na hapa
Hatutaki, hatutaki. Gachagua ni wetu, Gachagua ni wetu. Kimani Kimani okoe, ehe, Kimani okoe, Kimani Kimani okoe, Kimani Kimani okoe, Kimani Kimani okoe, ehe, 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 ehe. Tumekataa, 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 tumeamua hapana, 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 tumekataa, hapana.
Ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybag.
Wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa.
Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri.
Don't lecture us, we are not your kids. Yeah. Enda ukapeane lecture huko kwako.
Ati unasema umeamrisha wananchi wasisikize nyimbo.
Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao.
Na mwacoka mwanjĩra njuge nyamũ nĩ ĩmwe na ningĩ mwanjĩra mauga mũrenda tamu cigana ũguo nĩ one term. Rĩu niĩ ngĩrega nĩkĩ andũ aitũ? Niĩ ndaugire ndikamũkararie sawa sawa, harĩa mauga tũgere nĩho tũrĩgeraga sawa sawa. Mauga nĩ cigana? Nĩ one term sawa sawa.
Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere. That is the only way now tutakinga hii jamii.
Nyinyi ni wa two term ama ni one term? Watu wa one term nione kidole. One term, one term, one term, one term. Asante. Niulize swali ya pili. Nyinyi ni watu wa Wamunyoro ama Sugoi? Ni Wamunyoro ama Sugoi? Wamunyoro ama Sugoi? Watu wa Wamunyoro nione mkono. Wamunyoro, Wamunyoro. Swali ya tatu niulize, nyinyi ni wa UDA ama DCP? UDA ama DCP? UDA ama DCP? Watu wa DCP mkono juu, DCP, DCP, DCP. Asante. Asante.
Niona nikijaribu kutoa uhuru witu. Nĩmwanyorire kũrĩa ĩngĩ? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah. Na hapa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.